Labda niweke wazi kwamba maisha sio magumu, ila ugumu unaanzia kwenye fikra zako wewe mwenyewe binafsi unavyoyaona maisha au jinsi unavyokabiliana changamoto. Sasa hebu tuende tukaone sababu saba ambazo zinaashiria moja kwa moja kwamba maisha yana pelekea kuwa magumu. Jambo la kwanza ni kutokutambua sababu au kusudi la wewe kuishi. Lazima utaona ugumu kama endapo hautotambua sababu au kusudi la wewe kuishi. Yaani kusudi au sababu inaanzia tangu utotoni. Kuna watoto ni wadogo sana na kuna watu wana umri mdogo sana, wamefahamu nini ambacho wanatakiwa wafanye na sasa hivi wanakiishi na hawana shida yoyote. Yaani mwisho wa siku wanaanza kufurahia maisha katika umri mdogo na wanakuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini wewe mpaka sasa hivi haujui kwa nini upo na sababu yako ya kuishi ni nini. Yaani unaishi ili ule, unaishi ili utengeneze fedha. Alafu ushakuwa na hela nyingi, nini kinatokea? Hakuna. Kwa hiyo kutokutambua sababu au kusudi ya wewe kuishi inaweza pia ikakupelekea wewe kuweza kuona maisha magumu kwa namna fulani. Lakini pia jambo lingine ni kushindwa kutambua uwezo wako. Usipotambua uwezo wako utahangaika sana, kwa sababu watu ambao waliutambua uwezo wao katika kipaji katika labda ujuzi fulani waliweza kufurahia maisha. Hata wewe pengine una uwezo au nafasi ya kufurahia maisha kama endapo utagundua uwezo ulionao, kwa sababu utakapojua uwezo wako upo wapi, utaanza kufanyia kazi hicho na utaanza kuwekeza nguvu huko. Kwa hiyo hautapoteza muda katika kufanya vitu vingine ambavyo havitakupa furaha, kwa sababu lengo la maisha ni kuweza kuishi maisha ya furaha, na furaha ndio kitovu sahihi au msingi thabiti kabisa wa maisha halisi ya kila mwanadamu. Kwa hiyo utakapotambua uwezo wako hautaona maisha magumu. Watu wengi ambao wanaona maisha magumu ni kwa sababu pengine hawajatambua uwezo wao. Jambo lingine ni kwamba kushindwa kuambatana na watu sahihi. Maisha sio magumu, ila wewe hauna watu. Sasa watu gani ambao unatumia nao muda mwingi au unaambatana na watu aina gani? Kuambatana na watu aina fulani kunaweza kukamua hatima maisha yako ya wewe kuweza kuwa na unafuu au ugumu katika maisha. Kwa ni vizuri kama endapo utagundua au utaangalia watu ambao unaambatana nao kama endapo wana msaada au hawana msaada. Jambo lingine ni mitazamo. Mitazamo pia inaweza kukupelekea wewe kuweza kuona maisha magumu, kwa sababu nimesema kwamba kila kitu kinaanzia katika fikra. Unawaza nini kuhusu wewe na unawaza nini kuhusu kesho yako? Yaani watu wengine hata hawana malengo, hawana mipango. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa wewe kuweza kufurahia maisha kama endapo utakuwa hauna malengo na hauna mipango. Yaani utakuwa upo upo tu. Sasa hakuna kitu kibaya ambacho kinawaharibu watu kama kuishi maisha pasipo mipango, pasipo malengo. Yaani upo upo tu. Hii ni mbaya sana, ni hatari mno, inaweza kukufanya wewe binafsi uweze kuona maisha magumu. Lakini pia kitu kingine, watu wanaona ugumu katika maisha kwa sababu hawana taarifa sahihi. Watu wengi wanakuwa na maisha magumu kwa sababu hawana taarifa sahihi, na yote ni kwa sababu hawapendi kujifunza na hawapendi kukua. Yaani wako vile vile. Lazima uone ugumu kwa sababu haujakubali kuenenda katika muda sahihi na wakati husika. Sasa ukiwa ni mtu ambaye ni mbishi mbishi, ni ngumu sana kuweza kuona matokeo mapya kama endapo unaendelea kushikilia vitu vya zamani vile vile ambavyo ulikuwa unavifanya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni vizuri kama endapo utapata taarifa sahihi za uwekezaji, taarifa za mahusiano, taarifa za biashara, taarifa za malezi, itakusaidia sana. Taarifa za kimasomo, hii itakuwa ni muhimu sana kwako. Lakini kingine pia, watu wanaona maisha magumu kwa sababu wanahofia kulipa gharama. Kama endapo unahisi unahitaji kujifunza Kiingereza, nenda kajifunze, lipia gharama, jifunze. Kama unahitaji kufanya kitu fulani, nenda kajifunze, wekeza muda wako huko. Unataka kupungua, fanya mazoezi. Sasa watu wengi pia sasa hivi wanaogopa kulipia gharama na ndio maana wanaona maisha magumu. Maisha sio magumu bwana. Maisha ni mepesi. Sema wewe ndio unatengeneza ugumu katika mawazo yako. Hebu.